Mimi kwa majina naitwa Mage Vincent, nimeongea hapa kwa niaba ya wanawake. Mimi ni mwanamke mjane, lakini nina mji wangu. Mimi ni mkazi wa Kumarera, lakini jamani, mheshimiwa mbunge, kuna shida. Mimi nina mji wangu, nahamishwa, sijui nitaenda wapi na watoto. Alafu jana mimi nimeenda kuangalia fomu, nina nyumba yangu ya vyumba 22, nimeandikiwa shilingi 530,000. Je, mimi nitaenda wapi? Na mimi nina familia, nina watoto, nitawapeleka wapi mheshimiwa? Tunaomba utusaidie na kupitia Mama Samia, mwanamke mwenzetu, naye pia atutetee. Sisi hatukatai kulipo, tunataka, lakini sasa tupewe haki zetu. Kama hawajajipanga basi wajipange ndio waje. Mimi yangu ni hayo mheshimiwa.
Ninaitwa Marwa Busene. Aidha tuendelee kuishi hapo na kufanya shughuli zetu kama tulivyokuwa tukizifanya kutokana na haya yanayoendelea, au mgodi ufanye tathmini halali na wananchi walipwe fedha halali. Ni mambo mawili tu, wala hatuna mgogoro. Tuko tayari kuendelea kuishi na kufanya kazi kwenye maeneo yetu kama tulivyokuwa tukiishi siku za nyuma, pamoja na tabu na shida zote tulizonazo. Au tunapenda sana maendeleo. Mheshimiwa, tuna imani unahitaji fedha kutokana na shughuli za uchimbaji kwa ajili ya kuendeleza maendeleo yetu. Tunahitaji sana maendeleo, lakini kwa hili linalofanyika, kwa nini wasitoe fomu, wakupe fomu uende nayo nyumbani? Mimi babangu hajui kusoma na kuandika. Katika wasomi uliotaja, nafikiri umenitaja mimi hapa. Babangu hajui kusoma na kuandika, anahitaji hii fomu aje nayo nyumbani kabla hajasaini malipo ya shilingi milioni 1, milioni 2, milioni 3, aje nayo, tukae nayo, tuainishe kwamba baba hili zao, nimuelimishe pia kidogo, lakini siruhusiwi mimi kwenda na baba yangu kwenye ofisi kwa ajili ya kuangalia fomu aliyopewa. Baba zangu wadogo wanahitaji msaada wangu, siruhusiwi kwenda kwenye ile ofisi. Kuna nini kinachofichwa hapo ndani? Nina imani kubwa sana na serikali na ninaiunga mkono, lakini nina imani kuna mtu hapo katikati katika hili zoezi anakwamisha. Na naomba niseme sio mgodi wa North Mara, sio mgodi, kuna mtu hapo katikati.
Kwa jina naitwa Samuel Festo. Mheshimiwa mbunge, tunaomba tusaidie kwa hili. Kwa sababu ile tu, kwa sababu ile Mheshimiwa Rais aliongea kwamba Tegesha si watu milioni, si watu 6,000 na kitu wamenifanyia kazi. Hata jana niliuliza mtu mmoja, hamkusikia rais nani rais alitamka kwamba Tegesha? Tegesha nini bana? Mtu kuna mambo yanafanyika hapa mheshimiwa, ambayo yani ukiangalia hata utasema hivi kweli haya mambo yanaenda wapi? Lakini lazima yanafanyika hivyo na watu wanakubali kwa sababu hawajui. Sasa unajua sehemu umeishi ambapo babu yako amefia hapo, baba yako amefia hapo. Sasa sijui uende wapi. Ardhi imepanda bei mheshimiwa. Mtu anakupa milioni 1, milioni 2, 530,000, vyumba 20 na kitu. Hebu niambie utaenda wapi?
Lakini pia wananchi wanaohamishwa hapa ni sehemu ya serikali hiyo. Kwa hiyo kabla ya kuangalia kwamba mgodi una nani serikali ina share, iangalie kwanza kwamba katika ile sehemu inayoenda kuchukua kuna wananchi wangu. Kwa tuangalie wananchi kwanza, hapo ndio tuingie kwenye share, kwa sababu share ni biashara. Pale hawaendi kuchimba bwawa ya kunyweshea mifugo, wanaenda kuchimba dhahabu. Kwa hiyo ni biashara. Kama unaenda kwenye biashara, yule unayemuondoa pale lazima naye afaidike na eneo lake. Kwa hiyo tukuombe sana tusaidie. Tukuombe sana tusaidie. Na ndugu zangu niwaombe sana. Sisi viongozi wenu mnavyotuona, sio kila wakati kila harakati ninazofanya au utetezi ninaofanya nitakufikia mmoja mmoja. Kwa hiyo muwe wavumilivu wakati ambapo serikali au sisi viongozi wenu mliotuchagua tunapokuwa tunawakilisha. Sisi tunalisemea sana, na ndio maana unaona mbunge leo ameahirisha shughuli zake, amechukua tiketi ya kuja kufika na kurudi. Hiyo inaonyesha kwamba na yeye ameguswa, lakini pia amesikia kilio ambacho tunampelekea. Mjue kwamba tunayo mipaka. Tunayo mipaka. Mwenyekiti wa kijiji anapopata shida, mtu wa kwanza ananitafuta mimi, lakini na mimi namtafuta mbunge. Kuna sehemu ambazo mimi siwezi kuingia, kuna wakubwa zangu. Kwa hiyo tunapowafikishia wanafanya kwa utaratibu. Kwa hiyo mimi niombe sana, hasa tunapotoka kwenye kikao hii, mambo mawili yazingatiwe. La kwanza, tupewe fomu bila masharti ya mazao, lakini pia tupewe na fomu inayoonyesha kwamba tunalipwa kiasi gani, hiyo bei ya mazao ya mwaka gani tujue.
Lakini vile vile yale ambayo tuliazimia kwenye mkutano tukaambiwa yatajibiwa, ikiwemo kutuongezea thamani ya ardhi, tupate majibu kwamba imeshindikana au imewezekana. Lakini vile vile la mwisho kuliko yote, ili zoezi liweze kuendelea, ni lazima tupewe uhakika kwamba kila zao lililohesabiwa na likapewa asilimia ya ukuaji litalipwa. Kinyume na hivyo, tuanze upya. Asanteni sana.
Ongea na mambo mengine, imani na wewe, lakini pia wananchi wote hawa wana imani na wewe. Toka asubuhi walifika hapa saa 2 hawajaondoka. Waliposikia mheshimiwa mbunge anakuja, watu hao wameganda mpaka mida hii uliokuja kuwakuta wana shida, pamoja na mimi nikiwemo, kwa sababu mimi pia ni mwathirika. Kwangu pale panaondoka kwa vijisenti hivyo, nitaondokaje? Huko ninakokwenda nitaenda kuishi vipi? Kwa hiyo mimi mheshimiwa, nirudie kuomba, tunaomba utusaidie, wasaidie wananchi wako, wasaidie akina mama wajane waliomo humu, wasaidie na mayatima waliomo kwenye maeneo haya ili waweze kujikwamua. Zamani mheshimiwa mbunge, ulikuwa ukiishi na nyumba yako moja ya nyasi, mgodi ukifanya uthamini, hiyo nyumba moja ya nyasi inabadilishwa inakuwa nyumba ya bati. Uongo kweli? Nyumba hiyo moja, mzungu anakwambia na kutoa kwenye hatua hii na kupeleka kwenye hatua nyingine. Inajengwa nyumba ya vyumba vitatu na sebule, unajengewa na jiko, unajengewa na choo, tenki la maji, maisha yanaendelea. Kama anasema uongo mseme. Sasa leo tunaenda wapi? Nyumba ya nyasi ambayo ilikuwa ikibadilika inakuwa nyumba ya bati. Nimeshuhudia mimi mtu analipwa 370,000. Amesaini fomu ya 370,000. Nyumba moja ya nyasi. Akatoka analia mule ndani, lakini akasema sasa pano mbeke enda akora. Serikali mbengengeno. Kisingizio ni serikali, lakini hii sio serikali, ni mtu. Ni mawazo ya mtu mmoja. CCM oye! Nina imani kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yenye kiongozi msikivu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hili hata likubali, kwa sababu alishasema serikali yake sio serikali ya kuburuza watu, si ndio? Tunamwamini mama na tuna imani naye.
Kwa naomba nirudie kwamba mimi tuko pamoja na nyie, isipokuwa tu kama kuna mtu atakuwa amevunja sheria, huyu mimi sitamtetea, lakini pale kwenye haki tuko pamoja sana. Na mimi ningependa kwa kweli, kwa sababu tumekuta kesi ya pale Nyamichere tangu mwaka 2012, na ni jambo ambalo kwa kweli hata wakati wanakuja kuanza hapa kufanya tathmini, na kwa sababu pia natoka sehemu kubwa na jamii hii, wakawa nadhani mimi nimeshawishi mgodi uje ufanye tathmini kwa Wairege, Wairege walipwe pale ambako ni koo nyingine wasilipwe. Vivyo hivyo maneno yalitokea pia kule Murwambe kwamba kwani tumeanza siku nyingi alafu sisi tunaachwa mnaanza kufanya Kumalera. Maelezo ambayo mgodi ulitoa, mgodi unasema kwanza hawana shida ya pesa, wamesema mara kadhaa. Yaani zoezi hili lingeenda vizuri kwa maana ya serikali watathmini wale na wananchi wao bado wamechelewa sana. Sasa haya mambo ya kuzunguka zunguka haya ndio yanasherehesha malipo sitoke hapa, na wanasema sisi tupo standby, na wakati fulani walianza kuleta vifaa, simulivyoona mwenyekiti, wameleta madampa hapa, maana yake wapo tayari kufanya kazi.
Washaleta madampa mengi.
Kama mwenye kampuni mwenye share kubwa ameshasema yeye yupo tayari kulipa, shida iko wapi? Kwa mimi ningetamani jambo hili liishe, tusiwe na makovu mengi. Na mnajua hata wakati wa uchaguzi ulikuwa mimi nimeenda kufanya mkutano pale Nyamichere, ilichukua muda mwingi sana watu kutoelewa. Unaenda kuomba kura, wanakuambia tunataka malipo yetu tangu mwaka 2010 mpaka leo. Wana miaka 9. Uchaguzi umeisha, tunaambia walipeni watu, wakasema tutakuja Kumalera. Wamekuja Kumalera, imeanza na kizungumkuti. Hili halikubaliki kwa kweli. Ni jambo ambalo tuweze kuliunga mkono.
Lakini tukubaliane jambo la msingi, watu labda wamesahau, katika maeneo ambayo yana shida ya ardhi ni pamoja na wilaya ya Tarime. Wilaya hii ina historia watu kuuana kwa sababu ya ardhi. Vita ya Wairege na Wamongo si ni ardhi? Kuna moshi unafukuta kule chini kule Mlito, sio? Mimi wakati wa kampeni kulikuwa na ugomvi kati ya watu wa Kibaso na Mlito, na niliomba waziri wa ardhi wakati huo kwamba malizeni mpaka wa Mlito na Kibaso. Hawajamaliza mpaka leo. Ugomvi ulikuwa pale Mtagacha na Kimusi, ni ardhi, na watu waliuana. Ugomvi wa Wakira na Walenchoka ni ardhi. Ugomvi wa Walenchoka na Wanchali ni ardhi. Ugomvi wa Unyaga na Wasweta ni ardhi. Ugomvi wa Wajaluo na Wamera ni ardhi. Na hapa sasa hivi hatuna hata mashamba makubwa ya jamii kwa sababu ardhi imepungua, watu wameongezeka. Ugomvi uliopo kati ya hifadhi ya Serengeti, leo ukienda Nyandage pale, wahifadhi na wananchi wamenuniana, ni ardhi. Tunataka kuchunga ng'ombe tulime, ukienda kwenye hifadhi ng'ombe anakamatwa, ni ardhi hiyo. Ugomvi uliopo pale Masanga, Kenya Masabi, ni ugomvi wa ardhi. Watu wana mifugo, wanataka peleke ng'ombe akanywe maji Mto Mara, unaambiwa ni kwenye hifadhi. Ng'ombe wamekamatwa, wametaifishwa. Na mwaka jana tulikuwa na kesi kule ambayo mtu anaitwa Kahuru Manga Kahuru alipotea, iliundwa tume hapa, mpaka leo majibu hawajaleta, ni ardhi. Lakini juzi wamekamata ng'ombe pale Kibaso, wakakusanya ng'ombe zikapigwa mnada. Ugomvi ni ardhi. Na mimi nimefanya ziara pale, watu wa hifadhi wamechukua magreda, wamepasua mashamba ya watu, wanasema wanaweka mpaka temporary. Nimesema waziri wa mali asili aje pale, mpaka leo hajakanyaga pale. Juzi nimeenda Musoma, ninawaambia Tarime kuna shida, tunataka malipo. Tena ngataja Komarera, Nyamichere, Mruambe, watu walipwe. Nikamwambia tunataka biashara ya Kenya. Kenya wenzetu wanafanya biashara masaa 24. Sisi ikifika saa 5 unapigwa virungu ufunge duka. Tunashindana na wenzetu majirani. Lakini bidhaa ya Kenya ni bei ya chini, bidhaa Tanzania bei ghali. Ukitaka simenti ghali, ukitaka mabati ghali, ukienda kuuza mahindi Kenya bei nzuri, Tanzania bei ya chini. Ukienda bila kibali unakamatwa. Nikamwomba Mheshimiwa Rais liangalie hili kwa kipengele hicho cha serikali. Angalau mpongeze Mheshimiwa Rais, amemtuma mkuu wa mkoa, kafanya mkutano mzuri, wameanza kuruhusu tupate simenti kutoka Kenya, waende na bidhaa zingine. Niliwaambia kuna mgogoro wa siku nyingi hapa, na hicho ni mpaka. Kuna beacon za mwaka 68 wananchi ndio wanazijua wao, hifadhi wana za kwao ya miaka 80. Ni mgogoro wa ardhi kijijini. Kwa hiyo ya mgogoro wa ardhi Tarime imetumiza watu wengi, wala sio hiyo tathmini. Tupo watu wengi, tumeongezeka, eneo limepungua. Ndio maana watu wametoka hapa wameenda Ukonga, wameenda Morogoro kupunguza ugomvi wa vita ya kwao, lakini familia, kuna watu wamekatana mapanga hapo kwa sababu ardhi. Uongo kweli? Kwa hiyo jambo la ardhi ya Tarime ni kama ukienda Arusha, ukienda Moshi, ndio inafanana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu kwamba sisi tuna shida ya ardhi ya Tarime hata kabla ya mgodi. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nimepokea hoja hapa ambazo zimezungumzwa na Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti akipia na Chacha Maliba Mtora. Hizi mimi nitaziandikia barua. Ni muhimu ambayo tuanze kwenda kwa document. Kwa hiyo nitamwandikia waziri mwenye dhamana, waziri wa ardhi, ambaye eneo hili au mgogoro anaujua kwa sababu alikuwa naibu waziri, kapanda juzi kwa waziri Mheshimiwa Angeline Mabula. Mimi nitamwandikia. Na nikimwandikia barua nitaisambaza hii kwa nitamwambia mwenyekiti wape. Ni kwa nini 15% haipo kwenye maandishi? Na kwa nini itolewe kwa mdomo? Haya ni makubaliano, ni mkataba kati ya mwananchi Na mdhamini kwa niaba ya serikali na mgodi kwa upande mwingine. Kama tulifanya kikao na mkuu wa wilaya pale chini ya mti, kwa nini mrejesho haujaja? Je, majibu hakuna? Kuna hoja hapa kwamba sisi jamii yetu kubwa, na nimesema mara nyingi kwamba nawapongeza sana ndugu zangu kwamba angalau siku hizi watoto wanaenda shule, tumejenga shule za kata, uelewa umeongezeka kwenye familia. Lakini wazazi wengi hawajui kusoma na kuandika. Hata mimi baba yangu mwenyewe angekuwa na eneo hapa, ningekuja mwenyewe kusaini, kwa sababu Mwikwabe hajui kusoma na kuandika. Mimi ndio kipaza sauti cha jimbo la Tarime Vijijini. Kwa hiyo walioniandikia niliwaambia leo nitakuja Komarera. Kwa hiyo nimekuja nimepokea hoja hizi zote hizi, kwamba mimi baba yangu hajui kusoma na kuandika, natakiwa niingie kwenye ofisi anisaidie, alafu naambia hutakiwi kuingia. Alikuwa anajaza kwa mkono, wametoa photocopy. Sasa huku nyuma kaandika hivi, majengo shilingi 603,976. Sasa unajiuliza haya majengo ni mangapi? Kila jengo moja ni shilingi ngapi? Haya, usumbufu shilingi 173,000 na shilingi 4. Sasa unajiuliza usumbufu huu ni nauli ya kwenda Nyamongo na kurudi, au ulikuwa na kodi pikipiki, ulisumbuliwaje? Au ni jasho ambalo ulikuwa unalima? Mazao gharama imewekwa 2,010,362. Mazao yapi? Umeshaniandikia hapa idadi. Singependeza niambie kama na mananasi 20, kila nanasi shilingi ngapi? Na je, kwa kulipa hapa ningeenda sokoni, bei ya sokoni ingekuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo amejaziwa hapa 2,797,341 imeandikwa kwa kalamu. Sasa mambo yafuatayo, la kwanza nimeshaahidi kwamba kwanza nimefurahi kwamba nimewasikiliza. Jambo kubwa kabisa, nimewasikiliza. Kwa hiyo hakuna mtu aseme mbunge hakuja, nimekuja nimewasikiliza. La kwanza. La pili, mmeniambia malalamiko yenu. Na nataka niwaambie kwa viwango vyovyote vya kimataifa hamjakosea kuniita. Mimi ndio mtu sahihi wa kuwasikiliza. Wewe hamjakosea. Na ndio maana mkanichagua. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Yaani mimi siwezi kukaa kule watu wangu wanalia, wanalalamika, nisiwasikilize. Nitakuwa sifanyi kazi ya kibunge. Na hii kazi bado mimi naipenda sana. Au mnasemaje wananchi? Kwa hiyo bado mimi nipo, sasa kwa nini huku? Kwa hiyo la kwanza hilo nimewasikiliza, la pili mmetoa hoja. La tatu mimi nitabidi sasa mnipe muda niwaandikie. Niwaulize, nimefanya mkutano na wananchi wangu. Wanalalamikia mambo haya. Je, hebu niambie watu wangu hamkuwapa mwongozo na mpunguze maneno maneno. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ndio serikali yetu. Na mnajua mimi nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri muungano na mazingira, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi mpaka juzi, mbunge wenu, diwani wetu na mwenyekiti. Hapa hakuna upinzani. Kwa hakuna mtu kutoka kusema eti wapinzani wamekutana. Hawa ni makada wa CCM, wanatetea wana CCM wenzao na wananchi wao wapiga kura. Ni haki yetu. Kwa hiyo lazima tuliseme kwa kinywa kipana. Na mtu akija hapa tutamhoji vizuri kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Vizuri tuelewane. La mwisho hapa nataka niseme hapa, Vatican Mwita ana eneo hapa, ataandikwa Vatican yeye kama yeye. Uongo kweli? Kama ana eneo. Na wewe utaandikwa jina lako. Nimeona wasiwasi umekuwa mkubwa sana. Hofu imetanda hapa. Na hakuna jambo baya kuliko hofu. Hofu inaua. Utapata ugonjwa wa moyo bure na kisukari. Alafu utakufa mapema, utaacha wenzako wanafaidi. Uongo kweli? Kusaini mle ndani ile sio pesa. So far so good, hakuna mtu amelipwa. Hakuna mtu amepeleka account number. Uongo kweli? Kwa hiyo hujapokea pesa, ndivyo kweli? Kwa hiyo kinachofanya kwamba ni lazima waje wakuombe account ili mkubaliane unalipwa hulipwi. Sasa hapo ndio maana akasema panahitaji ustahimilivu, panahitaji subira. Na kama haya mambo mlioniambia Ndio kweli. Mimi naona kuna hoja ya kuingilia kati ili tufate ufumbuzi wa mambo haya. Kwa hiyo hata kama mwenyekiti, watu wamesubiri muda mrefu na kuna njaa, kama umevumilia muda wote huo, mbona tunaelekea mwisho? Tupate majibu ya mambo haya. Kwa hiyo hakuna hofu kwamba utalipwa pesa hii ambayo umesainiwa, umelipwa 500,000. Hapana, mpaka utafanya tathmini, na tumekubaliana nao kwamba watu waende site. Ambaye hajaridhika yoyote, twende tusimame kwenye shamba la mtu. Nikwambie huu mnazi hujahesabu, mkaratusi hujahesabu, na niambie bei ya soko. Hizi sheria zipo kwenye mitandao. Kwa hiyo hakuna mtu aliyelipa, tutalizungumzia jambo hili na wahusika watakuja kwenu, mtazungumza nao mtu mmoja mmoja mpaka aridhike. Hakuna mtu ametoa account number hapa. Cha muhimu ni kwamba usitoke hapa kwenda kuponda tena mazao. Zoezi hilo lishaisha, si ndivyo? Sasa hivi ni kwamba hiki tulichokubaliana tupewe nakala ya ambacho mmefanya ili kuondoa hii gumzo kwamba kuna mavitabu mengine mawili yametengenezwa. Uende nyumbani kwako na familia yako. Kama huna uwezo mkubwa wa kitaaluma, basi utafute mtu akushauri vizuri. Watu wa Tarime hawataki tu kuonewa. Sasa kama ukataa kuonewa ndio ukorofi, mimi nafikiri uendelee. Kuonewa ndio kutakiwa. Nimetoka hapo Nyamongo, nikamwambia mbona kule Geita kuna mgodi wa dhahabu? Mbona wapigi risasi kule? Shika mtu amepigwa risasi kule Geita. Pale Kahama umetumia fedha ya CSR. Mpaka wamejenga majengo, wametoka kutoka halmashauri, wamekuwa manispaa. Ni mgodi umewabusti. Hapa vijana walikuwa wanasomeshwa. Ule mpango umegeuka hivi tunautafuta. Unaingia hapa watu wanatayuka kama wanateleza kama kambale. Kuna makubaliano hapa. Yaani unampaje mtu kitu ambacho unaficha ficha hivi? Eneo la kwangu, wewe unawekeza, wewe wazi. Nikwambia bwana, nakwambia hii mimi nakupa. Kwa bei hii sikupi. Kuna ugomvi. Na ukweli ni kwamba inabidi sio mtaenda mwende wilaya zingine, sio? Maana hapa sisi tumejaa. Lakini lazima kwa kweli. Na haya majengo mnaosema mwenyekiti na mheshimiwa diwani, kwani mimi sijui? Sio umejenga nyumba pale Nyamwaga? Si mgodi ulijenga? Chumba, sebule, choo, nini? Sio umeweka? Si ni hawa hawa? Sasa umebadilika nini? Kwa nini tulipokee? Sawa ndugu zangu. Tutaongea hapa sana kimsingi, tutarudia mambo yale yale tumeshapokea, tupeane muda.